Kuna kipindi ukweli unakuwa ni mgumu sana kuumeza na ni vigumu kuukubali, lakini hakuna namna, inabidi tuuzungumzwe. Na asilimia kubwa huwa tunawachukia na hatuwafikirii mema wale ambao huwa wanatuambia ukweli. Wakati mwingine ni kutokana na namna ambavyo taarifa tunazipokea, lakini ilitakiwa tuwashukuru sana kwa sababu wanatufanya kuwa kutufungua pale ambapo tunahisi tumefungwa, ama kutupa uwezo ama maono mengine mapya, kwa sababu unapokuwa unakosea muda mwingine unaweza ukajiona uko sahihi na usitambue kama kuna wengine wanawakosea. Sakata kubwa la kurushiana maneno na kuambiana mambo mengi ya ajabu kuhusiana na Rayvanny, Vanny Boy pamoja na Paula, of course imegusa hisia za kila mmoja, kila mtu amezungumza mambo yake, na wengine wamekuwa na maneno yao mengi kabisa, wengine wameonekana kabisa kama wanaegemea upande upi na wanasimama na yupi. Lakini imekuwa tofauti kwa Baba Levo. Nadhani huyu amefanya kitu cha tofauti sana ambacho hata naamini ni wengi hawakutarajia kama B Levo, fundi majumba, Baba Levo mwenyewe angesimama kwa upande huu. Yeye hajataka kusimama na upande wa mwanamke, ila ameamua kuchukua nafasi hiyo kumpa onyo mdogo wake ambaye ni Rayvanny, na ameamua kumpa nafasi ambayo kiuhalisia ni ya kujifunza, na anatakiwa kujifunza vema kabisa, kwa sababu ile kurushiana maneno yeye Baba Levo haamini katika ulimwengu huo. Kupitia jana katika ukurasa wake wa Instagram aliposti picha ya Rayvanny Vanny Boy na aliandika kitu kimoja akasema, mademu ana roho mbaya sana mwanangu Van Boy, mteme tu, kwamba achana naye kabisa. Na ni kitu ambacho kiuhalisia yeye mwenyewe ametumia akili kubwa sana Baba Levo, kwamba of course wanawake wana roho mbaya, anaweza kazungumza mambo mengine ambayo hayafai. Kikubwa yeye ni ampige chini tu, aachane naye. Na watu wengi nimeona wameunga mkono alichokiandika Baba Levo. Kwa mfano anasema vitu vyote ambavyo anaviongea Paula ni vya ukweli. Huyu hapa akasema kwa Rayvanny akaze tu. Mwingine anasema da ise, watoto wa kike hawakawii kusema Rayvanny anamganga na anamweka sehemu hizo. Anasema anachokifanya Brother Ray ni mambo ya kiunderground, we ni star alafu mwanaume, acha kujitetea, kausha wanawake wapigane wenyewe. Na mwingine akasema ulichokisema Baba Levo ni kweli kabisa, wanawake hawatabiliki, utacheka naye leo lakini kesho atageuka na atakuona kama takataka, ili hali ulimsaidia katika mambo mengine mengi kabisa. So ni ushauri mdogo tu ambao Rayvanny amepewa na Baba Levo ambaye ni kama kaka yake, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wameishi naye pamoja kwa muda mwingi sana. Una maoni gani? Acha comment. Hii ni Hatua TV with you everywhere. Usahau subscribe na kutana notification, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo.